Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa katika darsa ya 15 ya kitabu chetu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni maarufu Al-Allama Al-Shahid Abu Al-Hasan Sufyan ibn Muhammad Al-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Darsa hii iko na unwani inayosema ma yalzamu an nakhussa min ar-rusuli bil imani. Man yalzamu, yule ambaye inalazimika, an nakhussa, kumkhusisha, min ar-rusuli, miongoni mwa mitume, bil imani, kwa kumwamini. Nani miongoni mwa mitume inatulazimikia kumkhusisha katika imani? Hii ndiyo darsa yetu ya leo biidhnillahi taala. Sheikh anatuambia wayalzamu, na inalazimika, an nakhussa bil imani, kumkhusisha katika imani, Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min baini sairi rusuli, baina ya mitume yote ya Allah mtukufu. Kwa maana inatulazimikia kumhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika imani baina ya mitume yote. Wanu'mina, na inatulazimikia vile vile kuamini, birrusuli, mitume iliyobakia, jumlatan, kiujumla. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutofautishi baina yoyote miongoni mwa mitume ya Allah mtukufu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, inatulazimikia kumhusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika imani, na inatulazimikia vile vile kuamini jumla ya mitume yote ya Allah mtukufu na manabii. Kumhusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu yeye ndiye mtume aliyetumwa kwetu. Yeye ndiye mtume ambaye Allah mtukufu amemhusisha kwa sheria yetu. Hawezi yoyote katika sisi kufika katika maridhio ya Allah mtukufu na kufanikiwa katika thawabu zake Allah mtukufu isipokuwa kwa kupitia sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kwa yoyote katika sisi katika kipindi hichi kuweza kumwabudu Allah mtukufu haki ya kumwabudu, wala haiwezekani kujua sheria za Allah mtukufu isipokuwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa maana hiyo sisi sote ni umma wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusishwa kwa mahusisho ambayo hawakupata mitume waliopita kabla yake. Kwanza, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusishwa kwamba yeye ndiye nabii wa mwisho, na kuwa kwake nabii wa mwisho kumedhamini kuwa kwake mtume wa mwisho. Allah mtukufu akateremsha kwenye kitabu chake, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyina.
Hakuwa Muhammad baba wa yoyote katika wanaume wenu, lakini yeye ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi kutubainishia, wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, na mimi ndiyo hitimisho la manabii, hakuna nabii yoyote baada yangu. Na kwa maana hiyo Allah mtukufu vile vile akaihusisha sheria yake kwa kuhifadhiwa hifadhi maalumu. Hifadhi hii haikuweza kupata sheria mtu mwingine yote iliyopita kabla yake. Akateremsha Allah mtukufu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho huu na hakika sisi ni wenye kuhifadhi ukumbusho huu. Na kwa maana hiyo sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imehifadhika kuanzia zama zake mpaka dunia itamalizika. Qur'ani tukufu iko safi kabisa, lugha yake imehifadhika, sheria zake zimehifadhika, visomo vyake vimehifadhika, mwandiko wake umehifadhika. Allah mtukufu ni kwa hikma zake. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusishwa kwamba sheria yake imezikalia sheria za mitume yote iliyopita kabla yake, kwa sababu ni sheria ya mwisho, ni awamu ya mwisho katika awamu za manabii wa Allah mtukufu. Hakuna nabii yoyote atakayekuja baada yake mpaka kiyama kitasimama. Ndugu zangu Waislamu, shekhe wetu anaendelea kutuambia wakadhalika al-anbiya'u, na vile vile manabii. Wakadhalika al-anbiya'u, na vile vile manabii tunawaamini kiujumla. Waman qamat alaina alhujjatu bismihi min al-anbiya'i warusuli, na yule ambaye hoja itasimama kwetu kwa kumjua kwa jina lake miongoni mwa manabii na mitume, kama wale ambao Allah mtukufu amewataja kwenye kitabu chake, Liyasa alayhi salam, Mtume Lut alayhi salam, Zakaria alayhi salam, Adam alayhi salam, Musa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Ismail alayhi salam, Idris alayhi salam, Isa alayhi salam, na wengineo ambao Allah mtukufu kawataja kwenye kitabu chake, au imethibiti utajo wao katika sunna iliyokuwa ni mutawatira. Je, mitume iliyotajwa katika vitabu ambao vinategemewa na dini nyingine ni hoja kwetu? La, si hoja kwetu, kwa sababu vitabu hivyo vimepitiwa na uharibifu wa mikono ya waandishi, vitabu ambavyo havikupata hifadhi kama kilivyopata kitabu chetu Qur'ani tukufu. Kwa maana hiyo wale waliotajwa katika vitabu vilivyopita na sasa hivi vitabu hivyo vinasemwa kwamba vipo, kwa sababu vitabu vyenyewe sasa hivi hamna tena. Huwezi sasa hivi kupata Taurati iliyoteremshwa kwa Musa kama ilivyoteremshwa kwa Musa, kama ilivyokuwa haiwezekani kupatikana Injili ya Isa kama ilivyoteremshwa kwa Isa. Sawa. Kwa maana hiyo vitabu vilivyopo hivi sasa katika dini zilizopo nyingine za Ahlul Kitabi kama Wakristo au Mayahudi, maandiko yao si hoja kwetu, kwa sababu maandiko hayo tayari yashapatikana ndani yake uwezekano wa kuingiwa ndani yake na uharibifu wa kalamu za waandishi. Imefahamika vizuri, kama vile kutajwa Nabii Daniel. Sisi si hoja kwetu Nabii Daniel hajatajwa katika vitabu vyetu wala katika sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine ambao wametajwa katika vitabu husika, vitabu vya waliopita ambavyo sisi havijatufika kama vilivyo. Sawa. Ama vitabu vyenyewe kama vipo, naam, lakini vipi? Havipo sisi sasa. Ni vitabu vilikuwepo na uwepo wake umemalizika. Kwa maana hiyo tumebakiwa na Qur'ani tukufu, ndugu zangu Waislamu. Akaendelea shekhe kutuambia fayalzamuna al-imanu bih, itatulazimu kumwamini nabii huyo, Wa annahu rasulullahi, na kwamba yeye ni mtume wa Allah. Kalladhina, mfano wale ambao samahum, amewataja Allah mtukufu, fil Qur'ani, katika Qur'ani, minar rusuli, miongoni mwa mitume, kama wale ambao Allah mtukufu amewataja ndani ya Qur'ani miongoni mwa mitume yake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuchukua nafasi hii ambayo shekhe ametueleza, inakuja mada inayosema ma tajibu maarifatuhu fi janibi rasuli sallallahu alaihi wasallam, yale yanayolazimika kuyajua kwa upande wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yapi ambayo inatulazimikia kuyajua kwa upande wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema shekhe, walwajibu alaina, na kilicholazimika juu yetu, maarifatu ismihi, ni kumjua jina lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu Muhammad, ya kwamba yeye ni Muhammad. Wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Limetajwa jina lake kwenye Qur'ani kuwa ni Muhammad. Muhammadun Rasulullahi, Muhammad ni mtume wa Allah. Imetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake Muhammad. Wasmuhu aidan, na vile vile jina lake Ahmadu, jina lake jingine ni Ahmad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina mawili, jina la Ahmad na jina la Muhammad. Sawa. Akaendelea kutuambia jina la Ahmad limekuja katika bishara iliyokuja katika Taurati na Injili. Bishara hiyo ameitaja Mtume Isa alayhi salatu wassalam kwa kusema mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na mwenye kubashiria mtume atakayekuja baada yangu jina lake ni Ahmad. Taban jina la Ahmad, jina hili limetajwa kwa jina la sifa. Nilikuwa nikifanya tarjama ya kitabu kinachoitwa Tuhfatul Arib fi Raddi ala Ahli Salib, katika mukaddima kitabu hichi ambacho kitabu hichi alikuwa mmoja katika makasisi walioslimu, na kilichowapelekea kuslimu ni kukutia andiko katika Injili yao, kwa sababu Allah mtukufu ametaja kwenye Qur'ani kwamba bado anakutia, ipo imeandikwa katika vitabu vyao. Kwa maana alikutia jina la huyo ambaye ameahidiwa kuja baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina linalo lilivyo Baraklit. Kwa maana hiyo akaulizia jina la Baraklit kwa mwalimu wake, akamwambia kwa Baraklit maana yake ni Ahmad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa maana hiyo ikamchukua moja kwa moja kufuata haki ya Uislamu kasisi yule, na akaslimu, na baada ya kuslimu kwake akaandika kitabu hicho ambacho tulifanyia tarjama. Sheikh anaendelea kutuambia maarifatu, na kujua vile vile annahu arabiyun, ya kwamba mtume huyu ni Mwarabu. Mtume Muhammad, Mtume Ahmad ni Mwarabu. Sasa mtu akuletea mtume Muhindi au mtume Mswahili au mtume Mchina au mtume Mzungu akwambia huyu Ahmad, la, huyu ni Mwarabu. Sawa, bilisanin arabiyyin mubinin, kwa ulimi wa Kiarabu wenye kubainisha ulio wazi kabisa, wenye kufafanua vizuri kabisa, yani kwa lugha ya Kiarabu ndio lugha yake. Wa amma ma'rifatu abihi, ama kumjua baba yake, wa jaddihi, na kumjua babu yake, wa annahu hashimiyun, na kwamba yeye ni katika kabila la Hashimi Qurashi, kwamba ni Mquraish. Wulida bi Makkata, amezaliwa katika mji wa Makka. Wa hajara ila almadina, na alihama kwenda katika mji wa Madina. Wa mata biha, na akafa katika mji huo wa Madina.
Fadharuriyatun, hayo ni katika mambo ambayo elimu yake ni ya dharura, kwa maana huna budi kuijua wewe kwa ni Muislamu. Utajua tu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba yake jina lake ni Abdullahi na babu yake ni Abdul Muttalib, na utajua kwamba kabila yake ni Mquraish na kwamba katika Quraish ni katika tumbo la Hashim. Utajua hicho kitu. Utajua kwamba yeye kazaliwa Makka na kahamia Madina na kufa katika mji wa Madina, na utajua kwamba kaburi lake lipo katika mji wa Madina. Hayo ni katika mambo ambayo elimu yake ni ya kidharura katika Uislamu. La yasau inkaruha, hakuna nafasi ya kuyakataa wala kuyapinga. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie hapa darsa yetu ya leo kwa biidhnillahi taala. Tutaendelea katika darsa inayofuata ambayo itachukua ni darsa ya 16 katika mlango wa hoja na aina zake. Muislamu ni muhimu sana kujua hoja ndani ya Uislamu na aina zake. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana warhamna wa'afina wa'fu 'anna bifadlika ya latif. Allahumma rabbana taqabbal minna salihal a'mali wa saddidna fi jami'il aqwali wal af'ali wa waffiqna limardatika ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.